Kuna message nimepokea kuhusiana na mwanangu.
Ndiyo, hali ya mtoto sio nzuri huku shule kaka. Huko wapi sasa hivi?
Ni yupi katika hao wawili waliopo shule?
Huyu mkubwa ndo anayeumwa.
Joyce.
Ndio, mama yake yuko wapi?
Mama yake yupo lakini ye mwenyewe hajisikii vizuri.
Sasa mtoto anaumwa maana alidondoka tu ghafla huku shule.
Ni amepelekwa hospitali.
Hebu ongea na daktari wewe.
Okay.
Daktari ndio na Joyce. Halo.
Halo, habari?
Na habari majukumu.
Nzuri tu dokta.
Sisi tumempima huyo mtoto. Inaonekana ni malaria typhoid na upungufu wa maji mwilini.
Du.
Bila kuchelewesha muda tulimwandikia mwalimu faili akalipia dirisheni shilingi 45,000 tuanze matibabu.
Ndio.
Mwalimu alikwambia?
Hapana, mwalimu hajaniambia.
Hebu basi ongea na mwalimu sasa hivi bila kupoteza muda, ipatikane 45,000 tuanze matibabu, tutakujulisha sawa?
Sasa dokta, muko hospitali gani?
Ndio. Tumemeta hii rufaa hiyo hospitali kubwa ya serikali.
Ipi?
Tumemeta hospitali kubwa ya serikali ya rufaa.
Inaitwaje?
Ongea na mwalimu akuelekeze.
Mpe.
Kaka.
Ni hospitali gani?
Tumemeta hii rufaa.
Inaitwaje?
Basi fika shuleni.
Shule gani?
Ah, nashukuru. Kaka.
Sasa nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi naitwa Ammar na sina mtoto Joyce. Khabithi la amal we. Kwa hiyo hii tabia yenu ya utapeli muiache.
Ah, sawa.
Umeelewa? Mtaingia motoni kwa ujinga wenu. Fikirieni baada ya hapo kuna kufa.
Sawa.
Unaelewa?
Ah, poa.
We ni binadamu, pumzi tu zinakuadaa na ujinga wako. Unatapeli watu eti 40,000. Nina mtoto gani mimi hospitali? Wanangu wote hawa hapa niko nao. Sawa, sio kwa acheni wizi wa kijinga. Kama njaa watu wote wana njaa. Umenielewa?
Sawa.
Usijifanye mwalimu, ungesema mimi tapeli, sio mwalimu. Kuna mwalimu tapeli duniani?
Upo hapo.
Wapo kama wewe, sio?
Mmoja hapo.
Huna sifa ya kuwa mwalimu wala sio mwalimu. Mimi hamna mtoto wangu hata mmoja yuko shule. Wote niko nao nyumbani hapa. Au nikupe uongee nao? Hasidi wa roho za watu, uongee na mwanangu ya nini? Pumbavu mkubwa wewe. Ukome kutuma message.
Basi aishe.
Sio yaishe, ukome kutuma message. Pumbavu wewe. Hii namba uliotumia unajua ya nani yangu? Au unatuma tu? Mshenzi mkubwa wewe. Hata namba zake za watu unatuma message tu.